Bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa karibu kabisa na channel ya Bio Media, karibu sana mwanafamilia, karibu sana katika kuangazia taarifa mbalimbali. Leo tuko na bwana mkubwa Diamond Platnumz, yeye amemchana makavu Mange kisa Rais Samia, kila uongozi haufai, tukupe nchi uongoze wewe basi. Da. Haya, mambo yamekuwa ni ya moja katika upande wa bwana mkubwa Diamond Platnumz, ambayo pia imekuwa ni moja ya story ambayo inatembea kwa kasi sana mitandaoni. Hii ni kufuatia video clip ambayo imesambaa mitandaoni ikimuonyesha sasa bwana mkubwa CEO kutoka Wasafi Media akiwa kwenye gari na wasanii wenzie akiwemo Jux, Marioo na Ommy Dimpoz. Na kwenye hiyo video bana, alionekana Diamond kutuma ujumbe kwa dada wa taifa na mwanaharakati katika mitandao ya kijamii Mange Kimambi, lakini pia wengine wote ambao wamekuwa wakimkosoa sana ama wakikosoa uongozi wa awamu ya sita ambao unaongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan. Diamond amesikika akisema kuwa jamani, fanyeni kazi, acheni kutoa lawama zisizo na msingi katika taifa. Kila uongozi mnasema haufai, sasa mnataka uongozi wa aina gani? Basi tuwape nchi nyie muongozi, tuone kama mtaweza. Lakini pia Diamond alisikika akisema kuwa Watanzania tusipumbazwe na watu wachache ambao wapo kwa ajili ya lengo baya na nchi yetu, muda huo wa kuwasikiliza basi hao watu wasio na nia nzuri na nchi yetu, bora tungeutumia kufanya kazi, kwa sababu kiukweli ni kwamba hakuna mafanikio yanayokuja bila kufanya kazi. Sisi wenyewe tunafanya kazi na ndio maana mnatuona tuna mafanikio. Alimaliza yeye bwana mkubwa Diamond Platnumz kwa kuongea hivyo kwenye hiyo video clip ambayo inasambaa katika mitandao ya kijamii akionekana Marioo, Jux na Ommy Dimpoz. Lakini pia walionekana hawa waliokuwa naye wakimuunga mkono Diamond kufuatia hiyo kauli yake. So baada ya hiyo video kuendelea kuviral sana mitandaoni, wengi wameunga mkono na kusema kuwa kiukweli Diamond alikuwa sahihi, na wengi wametuma salamu kwa dada wa taifa ambaye ni Mange Kimambi, mwanaharakati wa mitandao ya kijamii, kwa kusema kuwa huo ni ujumbe wake. Hiyo video ilikuwa ni yake moja kwa moja, inatakiwa imfikie Mange maana inamhusu yeye, kwa sababu kiukweli mwanadada Mange yeye ndo mara kadhaa amekuwa akiwashauri sana vibaya wananchi wa Tanzania kupinga uongozi wa awamu ya sita. So ni kauli za mashabiki kufuatia hiyo video ambayo inatembea kwa kasi mitandaoni kwa sasa. Lakini tumeona pia wako baadhi ya mashabiki ambao wamempinga Diamond na wenzie kwa kusema kuwa wamepewa hela ili waongee hayo, na pia wao wana mafanikio makubwa, wana hela. Hata hiyo video wameirekodi ndani ya gari la zaidi ya bilioni 1. So hawawezi kuona mateso na shida ambazo Watanzania wengine katika hali za chini wanayapitia. Kwa hiyo wao watabaki na misimamo yao, na kama raia wao watabaki na misimamo yao ya kupinga uongozi kupitia kampeni yao ambayo inafahamika kwa No Reform No Election. Jamani, mashabiki wameonekana kugawanyika, na mimi ninatamatisha kama ifuatavyo. Nini maoni yako juu ya hili, mfuatiliaji wa Bio Media? Wewe upo saidi gani ya Diamond Platnumz kumpinga Mange Kimambi na wengine wengi kuhusu uongozi wa awamu ya sita, au kwamba haufai kuendelea, au upo upande wa Mange? Mtuandikie kwenye comment section ya hapo tuweze kufahamu upande wako right now wewe ni upi, kwa namna ambavyo unaona shughuli zinaendelea, maendeleo yanaendelea kufanywa. Wewe kama Mtanzania uko upande gani? Comment yako tutaiweza kuiangazia kuna next video. I hope umeweza kuenjoy hili. Na tutaweza kukusogezea update mbalimbali na habari nyinginezo kila wakati. Jina langu ni Official Rose D. Ukiniita hivyo inakuwa inapendeza, na hii ni channel ya Bio Media. Usiache kusubscribe, kushare, kulike, kucomment. Uwe na wakati mwema mtazamaji, wakati unaendelea kujipanga kwa ajili ya kufuatilia habari mbalimbali.